Ulipo leo nataka nikuelekeze namna ambayo itakusaidia usihackiwe WhatsApp yako. Zipo njia nyingi, lakini ni njia mojawapo ya kufanya usihackiwe, wasikuhack WhatsApp, mahacker wasikuhack WhatsApp. Utaingia WhatsApp yako, kisha ingia kama hivi, utakuja hapa juu upande wa kulia juu kuna vidoti vitatu hivi, unabonyeza vidoti vitatu hapo, alafu unaingia setting. Wakati huo unakuwa umewasha data zako. Kisha setting, unakuja hii sehemu ya kwanza hii, baada ya jina hapa chini account, unakuja kwenye account hapa, unakuja kwenye two step verification. Kwenye two step verification hapa nilivyoingia, imekuja ukurasa kama huu. Sasa hapa anasema for extra security turn on the two step verification which will require a PIN when registering your phone number with WhatsApp again. Kwa hiyo ili namba yako hiyo unapotaka usajili tena uisajili na upya WhatsApp, watakudai password, ambayo password ndio tunataka tuweke hapa. Ina maana ukiweka password hapa, kama ni mtu anataka kuhack, akitaka kuihack namba yako, atumie namba yako kuingia kwenye WhatsApp kwenye simu yake, itamgomea, itamtaka aweke password, ambapo akitaka kuweka password yeye kwa sababu password haifahamu, ataacha, atashindwa kuweka. Sasa tutakachofanya, hii ndio maana yake ya two step verification, ndio kitu ambacho tunataka tufanye. Kwa hiyo utakuja hapa chini hapa, hii imeandikwa turn on, unabonyeza kwenye turn on. Hapa unaweka namba 6 za ambazo zitakuwa ndio pini kwa ajili ya WhatsApp yako. Kwa mfano hii hapa ni rahisi sana ambayo naweka, lakini wewe usiweke hii. Weka ambayo itakuwa ni ngumu ngumu ambayo mwenyewe utaikumbuka pia, usiweke ambayo utaisahau. Unakuja unaandika password yako hapa. Kwa mfano naweka hii, nikisha weka na niambia confirm, na confirm tena. Alafu unakuja ukishamaliza kuandika unabonyeza hapa kwenye save, una save. Hapa tayari umesha set hii setting. Kwa hiyo mtu akitaka kuingia kwenye account yako, akitaka kuingia kwenye account kwa kutumia namba yako ya simu atashindwa, kwa sababu watamdai password na wewe ndio unayefahamu password. Naweka password ambayo sio rahisi kukalilika, na weka password ambayo sio mtu yeyote anaweza kaijua, ambayo unaifahamu wewe kama wewe peke yako na utaikumbuka, usiweke ambayo utaisahau. Ukiona utasahau, andika pembeni ili usisahau. Ukitaka kuiondoa unakuja, ukitaka kuondoa unaingia, unarudi tu kwenye process zile zile, unaingia kwenye account, kwenye two step verification, alafu na turn off. Hapo ndo unakuwa unaiondoa hiyo huduma ya security aina hiyo, lakini ni vizuri kama umeiwasha ili hacker wasiingie. Hacker wakiingia watakufanyia vibaya account yako.